Let Us Talk is now targeting elders for dialogue in four major areas in Samburu County as they push to end female genital mutilation and forced early marriages in the county. FGM prevalence in the county stands at 86%, listing Samburu among 22 counties where FGM is highly practiced. The officers met with community elders on six mountains, among them Ngiro, Wamba, Lehogi, Ndoto, Mount Kulal and Marsabit. Anti-FGM Board CEO Benedict Loloju says that President Uhuru Kenyatta's commitment to end FGM can only be achieved by engaging community elders as they are heads of the families.
We've started with Wamba Mountain, which we've gotten an approval from Wamba Mountain on to go ahead and have a declaration on end of FGM. We are now in Loroki Mountain, where we have a discussion with elders from Loroki today, and tomorrow also we'll have another discussion with Loroki elders on the same journey of ending FGM stroke C.
Mwaka moja sasa tangu rais apeane commitment yake ya kumaliza ukeketaji Kenya, na kazi ambayo tumefanya kwa huo muda, hata tukiwa na challenge kubwa ya COVID-19, lakini tumeweza kufikia watu wetu mashinani, na tulikuja kuona ya kwamba kumaliza ukeketaji lazima tukue pamoja na wazee, tuongee na wazee, kwa sababu wazee ndio viongozi wa boma, na hiyo ni jambo ambalo rais mwenyewe aliweza kupitisha katika State House Nairobi wakati alipitisha policy ya eradication of female genital mutilation, na akakutana na wazee kutoka kaunti 22 ambazo hizo kaunti ndio ziko na ukeketaji wa hali ya juu zaidi, na Samburu ikiwa mmoja ya hizo kaunti.
Hata kama sisi ni wazee Wamba, hatuwezi sema sisi peke yetu. Basi tumekubali hiyo maneno imeisha, mpaka tukutane wazee ya Maralal, wazee ya Ngiro, tukutane tutoe maamuzi mara moja. Lakini kila mtu wamekubali, hata kama mtu wanataka tukifanya hiyo kitu, wanajua tu serikali hataki.
Now, more than 200 enforcement officers drawn from 12 sub-counties in Kiambu County.